Kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo.
Oya, ole wako ulioyaona hapa ukamwambie mkeo, sawa?
Sawa.
Ah, mzee amekata kei kwa kudundika.
Ah.
Eh. Nahisi mjionea kwa macho yako mwenyewe.
Sio kujionea tu, bali nimeshuhudia na nimethibitisha. Yaani mzee anavuta bange. Alafu yani Engole angalia, amevaa katakei pale.
Ah, ndio hivyo.
Ah, see bange mbaya sana.
Kwako bange mbaya, lakini kwa Rusi bange mzuri kishenzi yani. Kwa sababu ukivuta bange mwanangu, hata shimo la futi 12 na unachimba siku moja. Yaani inakuwa inaamsha nguvu ile ile mwanangu, yaani kuna kwa nganga nganga. Uongo mwanangu?
Kabisa.
Na yeye. Yaani wewe mtukane mwanamke wangu kutukana bange. Utakosana ni. Unajua mwanangu? Umeona? Hii hiyo ndio mzee wa hao.
Unajua nini mshikaji wangu? Jamani nilipomuona hapa mimi nikajua polisi. Kutoka huko mimi. Unajua kidogo nikimbie huku. Unajua bwana madude nayo nikajua polisi huyu bwana. Unaona?
Rafiki yangu huyo bange si. Polisi kwa hiyo polisi anavaa ebo ebo na masoksi na makacha haya, polisi gani?
Wewe unasema ebo ebo. Polisi anakuja na kibajaji anapaki pale, kibajaji anakipaki pale anakuja hapa anatukamata.
Kwa hiyo makacha nini macha? Oh, Angole. Bange mbaya mwangu zishamchanganya. Mimi sivuti bange hapa. Bora hata nivute heli kuliko kuvuta bange.
Mimi njua polisi. Ah, unajua kuna vitu vingine wao wanaangalia. Hii maskani mtu anakuja kuja tu maskani hapa anakuja kuja tu kibatoa sio unajua.
Na wewe naye kizingiti unakipenda.
Sasa tena nikakae wapi? Ndio nikae humo ndani tu jamani.
Wewe naye mume wangu unapenda kukaa huku.
Sasa kumbe nikae wapi? Na hapa ndo kwenye kivuli. Eh?
Watakukalili. Ah, haya mume wangu mimi hataki kijanileta hicho.
Ndio.
Ila mume wangu acha tu jamani nikupe sifa zako mume wangu. Sije kuwa mchoyo wa fadhila bure. Kwa kazi uliyofanya jana. Mungu we. Hata sikutegemea.
Eh?
Maana jana umejua kunibaluza. Unajua kunibaluza? Ah, jana umenibaluza mume wangu sawa sawa. Yaani sijawahi kukutana na show kama nilokutana nayo jana. Jana umejua kunishughulikia, yani umenishughulikia kisawa sawa.
Eh.
Ama kweli nimeamini usimdharau mtu usiyemjua. Na ndo nakumbuka ule usema kwamba umri ni namba tu, na ndo nimeamini leo kweli umri ni namba. Mume wangu hongera, kazi unaiweza.
Basi hapo ndio hivi sasa hivi ndio mtu mzima na nini mzee, ndio show kama hiyo.
Ah, bwana Dan.
Oh, niambie.
Ah, shwari habari.
Wema, habari za wewe?
Ah, fresh ndugu yangu unakuaje?
Kwema kwema.
Ah, bomba kabisa.
Kama kawa.
Mambo mengine
Yes.
niambie ndugu yangu.
Kama kawaida. Sasa mambo ya mzee anaendaje?
Eh. Ah, mambo ya mzee, unajua toka siku ile kutoka kilingeni kwako. Kwa maana alipoenda kuoa huko hajarudigi tena. Kwa hiyo toka siku ile sina mahusiano naye tena mpaka sasa hivi.
Ah, basi ukiwa naye utanipata taarifa.
Basi haina shida, kwa kuwa umeniambia, mimi nitafanya mchakato kwenda kumtafuta huko mzee. Alafu mimi nitaongea naye niangalie kuhusu ile tiba imekuwaje, alafu tutajua.
Okay.
Eh.
Ah, basi sawa.
Poa ndugu yangu. Poa, niko na shemeji yako hapa.
Haya.
Ah.
Zaidi kupita ulivyofurahi jana. Dogo Side original, sio sasa hivi Dogo Side wa kufoji. Mimi naona wewe ungeenjoy.
Unajua mume wangu una masiala.
Sio masiala ninachokwambia. Yaani hapa ndio unaona tena mimi ndio hivyo pale ni mwenyewe na hesabu ndio ninajikongoja mambo yale yafanya. Ukanikuta wakati huo wewe.
Mimi kwanza mume wangu nilikuwa najua wewe hata shughuli huna. Kweli jamani, ng'ombe azeeki maini, mume wangu hujazeeka. Yaani umezipata ndevu tu hizo, lakini hata sio mzee. Kazi unaiweza. Mume wangu, umejua kunifurahisha. Ila mume wangu nyongo mkali aini, mimi hakijanileta hicho. Hapa kilichonileta mimi ni jambo hili Au linaweza kawa zaidi ya jambo hili Moja.
Moja. moja.
Mume wangu naomba unisikilize. Kwanza ukumbuke hapa uko wapi? Uko kwangu. Kwa hiyo kila kitu nitakachokiongea mimi naomba nisikilizwe na usinipinge habadani hasilani.
Ndio. Ndio.
Nataka kuanzia leo. Kuanzia leo. Tena muda huu. Jiko liko hapo, vitu nishakutengea, nataka ukiinue ukanipikie mkeo ukaikune nazi leo na uniletee na yale mambo ya mwambao yale. Ndio nayataka leo mume wangu, ukanipikie roast la adabu. Nataka nile leo. Nataka kitu kinukie mtaa mzima wajue kama mume wangu unapika. Kingine, nataka uteke maji asubuhi ya ndani chumbani kwangu na chooni. Udeki chumbani kwangu, udeki sebleni, udeki chooni. Upo? Nataka uniende sokoni. Yaani kila kitu nataka ukifanyie wewe. Mimi kazi yangu hii
moja.
Kazi yangu mimi ni moja tu, kukutumikia wewe tu nikiwa kwenye 6 kwa 6 na nizitumie pembe nne zote za chumba changu. Hiyo ndo kazi yangu mimi. Ila kazi zote zilizobaki ni kazi yako wewe mume wangu. Upo?
Nipo.
Alafu nikikwambia leo mume wangu sitaki uende msikitini nisikilizwe. Kingine, ukiamka asubuhi, ukishaenda kuswali hiyo swala yako saa 11, ukirudi hamna kuweka ubao.
Hayo yamekwisha ninachokwambia. Kwa sababu kwanza ndivyo tulivyoelekezwa. Mwanamke afanye kazi, kazi zote za mwanamume, mwanamke kazi yake moja tu.
Hey, Mungu we, aka mtoto wa mzee Hasani, mimi mwaka wangu, mwaka ndo nitanenepa hatari. Yaani nataka wajue hapa mtaani kama kweli nimepata mume.
Nitakushughulikia kwenye hiyo kazi moja mpaka mwenyewe utaenjoy.
Sawa mume wangu, mimi nisiwe mwingi sana wa maneno, nasubiri vitendo tu kutoka kwako. Naingia zangu ndani, kuna kazi yangu nataka nikaifanye, nikuletee maji mume wangu, nikukande. Tena nataka nikukande hapa hapa, watu wajue kama jana ulinipa show sio ya kitoto.
Toto we. Hapana bwana, hiyo tena baadaye mke wangu.
Baadaye mimi nataka sasa hivi, maana baadaye muda sina, nataka niende vikoba.
Acha wewe. Mwaka huu. Kwa kweli ukichelewa kufa utakumbana na mambo mengi. Dogo. Ndio nilikuwa nayatafuta haya. Leo nimeyapata.
He, shoga yangu, si ulisema unaenda shughulini wewe kwenye harusi ya
Kwenye shughuli ya nani? Ya Loveness.
Umeenda?
Sijaenda. Si unaona humu ndani nashinda nimelala naumwa.
Mi naona wivu, ndio maana hujaenda.
Unaongelea swala la wivu? Wivu lazima niwe nao kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Anaolewaje? Afu mimi nipo nimetulia. Afu nikae tu na fly fly.
Shoga yangu, na anavyotamba huko mjini, ndoa ninayo. Nimeolewa na pete ninayo kidoleni.
Acha endelee kuivaa hiyo pete. Ila ipo siku ataivua. Isipovulika na kidole atakata kabisa.
Yaani anavyojishaua, mimi natamani umfanyie bonge la kitu.
Sasa hicho kitu hicho muda sio mrefu utakiona.
Wewe.
Maana hiyo ndoa kwake itakuja kuwa chungu. Hayo mashauri yote ataenda kuyatafuta pa kuyafikia.
Natamani umfanyie jambo kubwa na kubwa tena. Ngoja nisubirie.
Mimi ndo happiness, mwingine photocopy.
Maana sio kwa mashauzi hayo.
Kwa kwamba nimechania, nimeitia kweli hiyo ahadi.
Haya.
Nilivyokosha leo, huyu mwanamke akija kusema vijatakata, basi huyu atakuwa mwanamke ajabu. Mikono yote inauma, maanake miaka mingi sijakosha vyombo. Mke wangu! Mke wangu!
Hey!
Njoo vyombo tayari huku. Njoo basi. Angalia. Shika ukague uone mtoto wa mwanamke mwenzio ninavyojua kukosha vyombo.
Hivi vyombo umeoshewa au umeosha mwenyewe?
Sasa hapa kanikoshea nani? Mimi hapa nilikuwa peke yangu na wewe uko pale. Kazi naiweza mimi mke wangu kukosha vyombo. Nimekosha sana kwa Wahindi vyombo mimi. Hivyo hivyo ninavyokuambia. Riwaya, sijui kitu gani.
Maana umejua kusugua hivi vyombo mume wangu mpaka najiona.
Si unaona mkono ulivyo?
Sijui hata nilichelewa wapi mimi jamani, mtoto wa mzee Hasani. Ah, nisikilize sasa mume wangu. Hapa vyombo ushaviosha. Asante sana husband wangu. Tena nakupenda na nazidi kukupenda. Kifuatacho, nataka leo ukanipikie wali mume wangu, wali wa nazi. Nazi yake lile tui bubu peke yake.
Nazi hiyo utakuna wewe ni kuna mie.
Nataka ukakune mwenyewe, yani tena nazi yenyewe. Nataka lile bubu tupu.
Nikumbusha zamani hiyo.
Ehe.
Nazi ile ukatoa kukuna ile inazungumza ile. Sasa akikuna mwanamke inaita ile bwana, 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 bwana. Sasa mimi sijui nikueteje wakati wa kukune.
Mke, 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 mke.
Beba mke wangu tukamalizie ndani, mambo mengine sio hapa.
Twende mume wangu.
Eh?
We babu. We babu. Babu. Ah, unajifanya unisikie. Ngoja nikufuate huko huko. Hivi pale kati nakuta uko unisikie?
Nimekusikia sasa, si nimekuja huku tena una wasiwasi ya nini?
Na wasiwasi wa nini? Nakuita pale babu babu, kimya unaondoka. Si ungesimama pale na ule ni mlango pia kutokea huku.
Wewe wasiwasi yako ni nini sasa?
Wasiwasi wangu haukupiga simu, una siku ya 5 nyumbani haujarudi.
Sasa nikwambie. Mimi nimepata kazi. Kazi ya ulinzi kwa tajiri. Ile kazi nimeambiwa nifanye mazoezi kwanza siku hizi 5. Sawa? Nikifanikiwa kufanya vile wanavyotaka wao, mimi naajiriwa. Kwa hiyo mpaka leo siku ya 5 mimi nimeshinda. Kwa hiyo nina mpango pale sasa wa kuajiriwa. Sasa katika ile kuajiriwa nitakuwa nalala kule pengine siku 2 au siku 1. Unaona bwana? Narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo hiki ndio kilichonifanya mimi usinione.
Hivi wewe mzee usicheze na akili zangu unajua. Siku ya 5 hujarudi nyumbani, haujapiga simu, hauna taarifa yoyote. Rafiki yako anakuja hapa kama anakuja kutuenjoy tu. Alafu ananiambia eti nimepata kazi sijui ya ulinzi. Sawa umepata kazi. Ila kuanzia leo hii hiyo kazi achana nayo. Ni hapa hapa nyumbani.
Sasa wewe kila muda unioni hapa, tutakula kitu gani? Au wewe unaona raha ikuombaomba watu kila siku? Eh? Mpaka wengine hivi wakiiona simu yangu kupokea hawapokei. Wanajua cha kuomba wewe. Sasa nimepata kibarua, wewe tena unataka kuanza kauzibe tuendelee kuombaomba watu maana yake ni? Wewe ni tabu.
Ha? Sasa tabu ya nini? Si ndio maisha tuliyozoea. Kwani mwanzo tulikuwa tunaishi vipi?
Sasa mwanzo, sasa tushapata sehemu ya kujisiri kidogo.
Nimesema sitaki kusikia kazi, sitaki kusikia nini. Ni nyumbani tu.
Baadaye tutaongeaga vizuri baadaye kwanza.
Useme tu kweli.
Mama tuondoke.
Na kesho yake anaangusha kwa jiwe usisahau.
Wenyewe. Odi. Habari za hapa?
Nzuri.
Vipi bwana, nimemkuta?
Eh, yupo.
Naomba uniitie.
Amelala.
Amelala?
Eh, amerudi amechoka. Amesema anataka kupumzika, amelala. Mbona unacheka?
Sasa mimi naona naongopea kitu gani?
Sasa kuongopea nini? Amerudi kasema kachoka, anataka kulala, amelala ndani.
Haya, alivyorudi amekwambiaje?
Amesema amepata kazi. Kazi ya kulinda. Ila ameambiwa afanye sijui interview, kafanya interview huko. Afanye mambo ya kufunga sijui na kufungua. Kwa hiyo leo ndo karuhusiwa arudi nyumbani, amerudi nyumbani. Sasa mbona unacheka?
Mimi lazima nifurahi. Mimi nikwambia kitu kimoja. Huyo wewe babu yako anakuongopea.
Ananiongopea kivipi?
Mimi najua kila kitu. Hana kazi, hana nini. Amepata mwalimu bichi. Ameoa mzee mkutano.
Ameoa?
Aoni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo. Aoni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo,
Hey, babu.
Nyakanga, yani Nyakanga.
Nimewasikia kila kitu ulichokuwa mnaongea hapa na mwanao.